Chuo cha NIT, alafu wote mnakuja kuzungumzia kitu kimoja.
Asante ndugu mtangazaji, hakina utofauti sana kati ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na kitengo chetu cha usalama barabarani. Hawa ni ndugu pacha wenzetu pale wanawapika madereva wa nyanja mbalimbali, marubani na madereva wa magari makubwa, madereva wa magari ya abiria, madereva wa magari binafsi.
Okay.
Kwa kifupi, pale ni jiko la kupika taaluma mbalimbali za hivi vyombo. Baada ya hapo, wakisambaa mikoani, basi kwa kushirikiana na taasisi hiyo, basi tunafanya nao kazi sambamba. Kikubwa zaidi, ujio huu ni wao kuja mikoani kutoa elimu zaidi wakishirikiana na Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani.
Okay. Sawa, nije kwa Madam Honesta Michael Msaki. Bila shaka ndio mwenye shughuli yako nimeambiwa. Elimu zaidi utatupatia hapa kwa dakika hizi chache ambazo tuko nazo. Sijui na nini vitu vingine kama hivyo. Hapo NIT kikubwa hasa ni nini?
Chuo cha Taifa cha Usafirishaji cha kwanza kabisa kinashughulika na nyanja zote za usafirishaji. Tunashiriki taaluma zote za usafirishaji, usafiri wa anga, tunafundisha mainjinia wa ndege, tuna marubani, tuna cabin crew, wahudumu wa ndani ya ndege, na tuna program nyingi.
Okay.
Lakini hasa chuo kimebebwa na zile nguzo tano za usafirishaji na ambazo ndio nguzo za usalama barabarani. Kupitia hizo nguzo tano ndizo zilizotufanya kutembea kwenye majiji mbalimbali na mikoa tofauti tofauti kutoa elimu ya usalama barabarani kupitia kituo kilichoanzishwa chuoni NIT cha kikanda cha usalama barabarani, ambacho kituo hicho kinafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kupitia mradi wa ujenzi wa barabara ya Rumonge iliyoko Kigoma.
Okay.
Kwa hiyo kituo hiki kinatembea mikoa tofauti kutoa elimu ya usalama barabarani. Kimetoa elimu ya usalama barabarani ya Arusha, Dodoma, Dar es Salaam, tuko jijini Mbeya na wengine wako Kigoma. Hapa jijini Mbeya tunatoa elimu ya usalama barabarani kwa watoto wa shule ya msingi, tukiamini kwamba ni kundi hatarishi ambalo ni kundi linapata ajali nyingi, wanagongwa kwa sababu ya kukosa elimu sahihi ya usalama barabarani. Pia tunatoa elimu kwa waendesha pikipiki na bajaji, tukiamini kwamba pia ni kundi ambalo limeonekana ni kundi hatarishi kwenye masuala mazima ya kupata ajali za mara kwa mara. Kutokana na taaluma ya chuo chetu kutoa elimu ya madereva na waendesha vyombo vya moto, pia tutatoa elimu kwa waendesha madereva wa magari makubwa na madogo kupitia vituo vikubwa vilivyomo jijini Mbeya. Hatutaishia jijini Mbeya, tutaelekea Songwe, mkoa jirani, salama na kuendelea kutunza nguvu kazi ya taifa. Kwa nini tumekuja Mbeya?
Okay.
Tumepata takwimu nyingi kwamba Mbeya kuna vyombo vingi sana vya moto, kwa ikiwemo bodaboda ni nyingi sana, bajaji, na barabara zake ziko finyu. Hilo limetupelekea kuwapa wale watumiaji wa barabara elimu ili wao wenyewe waweze kujikinga na ajali zinazoweza kujikinga na kuendelea kutunza nguvu kazi ya taifa, na ili waweze kuwa ni mabalozi wazuri pia kutoa elimu kwenye familia zao, hasa elimu ya utembeaji wa barabarani, atembee upande gani awapo barabarani, ambao tumewahusia sana, wapo barabarani utembee upande wa kulia ili kuweza kuona magari yanayokuja mbele yako. Na pia tumewafundisha namna ya kutembea wakiwa na watoto wadogo. Asimweke mtoto upande wa barabarani, mtoto akae upande wa kushoto kwake, ili anapotembea kulia mtoto akae upande mwingine ili kumwepusha na hatari za barabarani. Tumefanikiwa pia kuwafundisha namna ya kuvuka barabara na ni vivuko ni vipi. Tumewafundisha aina za vivuko mbalimbali ambavyo pia tunapenda jamii nzima ielewe kwamba sehemu sahihi za kuvuka ni zipi. Tumefanikiwa kuwafundisha vivuko vya zebra, pundamilia wanapenda kuviita mara nyingi, vivuko vya madaraja ambavyo kwa Mbeya tunaamini kwamba nchi inakuwa, madaraja yatakuja Mbeya.
Kabisa.
Kuwa na elimu ya namna ya kuvuka itamsaidia mtumiaji kujua kwamba nilifundishwa hichi ndio kivuko ambacho ni kivuko ambacho kiko salama kuliko vivuko vyote.
Vyote.
Tumewafundisha pia kuvuka kwa kujitegemea, kivuko cha kujitegemea.
Mm.
Afanye nini anavyojitegemea kuvuka barabara? Hakuna alama yoyote inayomsaidia kuvuka.
Okay.
Tumemfundisha kanuni ya kuvuka awapo eneo ambalo sasa natakiwa kuvuka lakini sina kinachonisaidia kuvuka, kwamba atumie kanuni ya kuangalia kulia, kushoto, ataangalia kulia tena, kama ni salama atavuka na hata safari yake itakuwa ni salama.
Hakuna sehemu. Mm. Okay.
Pia tumewahasa watoto kutokucheza barabarani au kutokuvuka barabara wakiwa wanakimbia, ambayo imeonekana ni tatizo.
Mm.
Watoto wanaanguka katikati ya barabara, wanagongwa na bodaboda na vyombo vingine ambavyo pia haviko makini barabarani.
Okay.
Tumefanikiwa pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuambia ni namna gani ya kuwatumia maaskari wa usalama barabarani kuweza kuwavusha watoto barabara. Kwa hiyo askari naye ni kivuko.
Yeah. Tumeona mara nyingi sana wanakaa barabarani kuwasaidia watoto pia kuvuka.
Akiwa pale ni kivuko kikubwa sana kwa sababu ana mamlaka na anaonekana kwamba ana uwezo wa kusimamisha magari watoto wakavuka wakiwa salama.
Eh. Mm. Mm.
Wa askari ni.
Nazidi kutoa elimu ili watu wayafikie na kubadili tabia moja kwenda nyingine. Adhabu ziko mbalimbali, lakini lengo letu sio kutozana faini.
Mm.
Lengo letu kwamba kila mtu atii sheria bila shuruti, na siku ya siku Mbeya bila ajali itawezekana, na Tanzania vile vile bila ajali itawezekana.
Mm.
Tunaendelea kutoa elimu kwenye mashule, pamoja na kutoa elimu kwa watoto. Tunataka tutoe elimu kwa mapana zaidi, mpaka wale wahudumu wa kwenye magari.
Mm. Okay.
Inafika mahali, anafika shuleni, anawaambia watoto vukeni.
Mm.
Watoto wanavuka kwa kukimbia, watoto wanavuka kwa hatari zaidi.
Mm. Mm.
Lakini tutaendelea kutoa elimu zaidi.
Mm.
Muda ule wa kwenda kutoa, wa kuchukua watoto mashuleni, tuta dakika 2-3 tutakaa nao, tutawaelekeza namna salama ya kuwavusha watoto ng'ambo ya barabara, hatimaye yeye anaingia tena kwenye gari na kuendelea na safari.
Mm.
Lakini kwa mapana zaidi, Madam Honesta atazidi kudadavua jinsi mitaala inavyotolewa mashuleni, watoa mitaala wanaitoa ipasavyo au la.
Okay. Mm.
Kikubwa zaidi ni wakumbushe wananchi na wasikilizaji, tutii sheria bila shuruti, Mbeya bila ajali inawezekana.
Yeah. Ewana.
Angalia, na tulishafanya tafiti kugundua kwamba kwenye mitaala ya shule za msingi kuna kipengele wanachofundishwa juu ya usalama barabarani.
Okay.
Lakini kwa tathmini tulizozifanya jana, tumegundua kwamba elimu hii ya usalama barabarani bado haijakaa vizuri kwa wale watoto.
Mm.
Tukiwa tunamaanisha kwamba inavyoonekana mtaala ni mzuri, vipengele ni vizuri, lakini tunaona wale wanaotekeleza ule mtaala wanahitaji elimu ya utekelezaji wa ule mtaala, kwa maana kutekeleza au kufundisha kwenye nadharia zinazotakikana na kwa vitendo.
Mm. Mm.
Hao watekelezaji, nikimaanisha waalimu wanaofundisha ile mitaala, basi wapewe mafunzo kazini, aidha kwa kupitia jeshi la polisi kwa kushirikiana na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na vyuo vingine vinavyotoa elimu ya usalama, kwa kuwafundisha wale walimu namna bora ya kutekeleza ile mitaala, ambapo ni Waingereza ni pedagogical skills.
Yeah, okay.
Ni mbinu gani?
Kabisa. Mm.
Vitu vipo, lakini ni mbinu gani sasa uifanye vile vitu viingie kwenye akili za watoto na waweze kuona kwamba ni namna gani ya kuweza kuvitekeleza na kuvitendea kazi katika mazingira hayo. Na sio hapo tu, pia tunatamani kile kipengele tunavyo watrain wale walimu namna bora kutekeleza ile mitaala, wafanye zile kanuni ambazo mtoto anazitumia kila siku, kama ni sala ya asubuhi, kama ni kauli mbiu yao ya parade, ambapo mtoto anavyo.
Yeah, kila wakati. Mm.